Pengine uliwahi kujiuliza sauti hii ni ya nani, lakini hasa alikuwa akifanya shughuli gani?
Naye nga tuwulirako ki? Nyimba KASONGOyeye mobali nanga KASONGO mbona wewo songa libala KASONGOyeye KASONGO mbona wewo mbona wewo mobali nanga.
Sauti hii inamilikiwa na Aloysius Bugingo, ni mchungaji wa Kipentekoste na mfanyabiashara maarufu nchini Uganda, akiongoza Salt Media Group na kanisa la House of Prayer Ministry International, yani Canaan Land kwa namna ambavyo kule nchini Kampala wanapenda kuita huko maeneo ya Makerere. Alitambuliwa na East Africa Book of Records kama mchungaji mwenye ushawishi mkubwa zaidi wa Kipentekoste. Alizaliwa Masaka, lakini alikulia kwa babu na bibi yake baada ya mama yake kuhamia nchini Rwanda. Bugingo aliacha shule kutokana na unyanyasaji wa mjomba wake na akaelekea Kampala akiwa kijana mdogo sana. Akiwa mtaani alisaidiwa na marafiki ambaye alimpeleka kwa Sentog Godfrey aliyempa kazi nyumbani na baadaye kumruhusu kuanza kuuza popcorn mtaani. Huko ni kazi ambayo alipewa na Godfrey katika soko la Owino. Alizungusha sana popcorn, na baada ya muda Bugingo alianza biashara ya uhunzi na kuhamia Kazo nchini Kampala. Bugingo alipata shahada ya teknolojia na cheti cha Christian Culture Mentoring kutoka katika chuo kikuu cha kimataifa cha Kawia mnamo mwaka 2019. Alianza huduma yake ya Kikristo mnamo mwaka 1992 na baada ya kupata wokovu katika kanisa la KPC alianza kazi kama mchungaji msaidizi, baadaye akawa mchungaji wa kanisa la Victory Christian Center Ndeeba chini ya mchungaji Joseph Swelada. Mnamo mwaka 2010 alijiuzulu kutoka Victoria Christian Center na kuanzisha House of Prayer Ministry International HPMI pamoja na mkewe Teddy. Huduma hiyo ilianza katika katikati Bat Valley pamoja na mitaa mingine, na baadaye alipanua na kuzindua Salt FM mwaka 2014 na Salt Television mwaka 2015. Mikutano yake ya maombi mchungaji imevutia watu wengi sana, huku kanisa likihamia eneo kubwa zaidi kutokana na ongezeko la wanachama. Bugingo ambaye ni mtata kiaina amekuwa kwenye mizozo na baadhi ya wachungaji wengine akiwatuhumu kwa wadhulumu waumini, jambo ambalo limesababisha ugomvi wa muda mrefu na baadhi ya wachungaji. Mnamo Januari 2, 2024, mchungaji Aloysius Bugingo alinusurika jaribio la mauaji ambapo mlinzi wake Richard Muhumuza aliuawa baada ya watu wasiojulikana kumfyatulia risasi kwenye gari eneo la Namungona, Kampala nchini Uganda na kutoroka kwa pikipiki. Licha ya kujeruhiwa begani, Bugingo aliweza kuendesha gari hadi hospitali ya Mulago kwa matibabu zaidi. Huyu ndio mchungaji Aloysius Bugingo ambaye ameingia kwenye trending kupitia vichekesho mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii vikihusishwa sauti yake ambayo yeye alikuwa akihubiri kanisani kwake na huku akiimba wimbo huo wa KASONGO ambao kimsingi ni wimbo ambao umeimbwa na moja ya bendi kubwa sana pale nchini Kenya. Hii ni M-Media, jina langu naitwa Bertram Chopa.